Madaktari kwa sauti moja, sauti moja wote wasema, you don't get ulcer from what you eat, you get ulcer from what is eating you. Ulcer huipati kwa kile ambacho wala. Nkula muhogo, maharagwe hayaleti ulcer. Ulcer inakuja sauti moja, madaktari wote, kile ambacho wewe kinakula ndani. Wewe hulali, mzazi wako pengine ankufanyia ankuudhi kidogo, pengine ni mwalimu, you don't want to forgive, hutaki wewe kusamehe, basi ujue hata kama ni mtoto mdogo utakuta waanza kudhofu, waanza vidonda vya matumbo. Huyu alokuja na ujumbe huu akasema afdalul fadhaili, huyu ni daktari mkubwa sana, yote haya ayajua yeye, ndio ukaona amekuja akatupa tiba sisi, atuambia kutasamehe kuna kutia vidonda ndani ya matumbo. Madaktari wote wamekubaliana hivyo. Tushaona watoto eji wadogo kama hawa hajui kusamehe, wampeleka kwa daktari apimwa, hana kitu chochote, lakini aumwa ndani. Daktari mpaka ashangaa, amuuliza mtoto, wewe wafikiri nini we? Ndilo swali yake hilo tu. Mtoto hasemi, anaanza kusafa. Mimi na wewe ni vile vile. Leo imevumbuka 2005 imefanywa research, wale ambao hawawezi kusamehe wana chance ya kupata kensa. 61% waweza kupata kensa kwa sababu hawana moyo ule wa kusamehe. Haya si mambo madogo. Ndio mimi nilipoileta hino, haiko konsani ati mpaka umfika kwenye mabiashara. Wewe sasa wafanya biashara au una mwalimu tayari au una profession gani, ndio hino topic kuhusu kutoka sasa. When you grow, uwe na tabia ya kusamehe, basi ujue wewe unaishi una freedom ndani, umekuwa uhuru kabisa. Bwana Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo hino ndio hali ya yule bibi, kwa kuwa alikuja karealize, kwa kuwa mimi najipa magonjwa mwenyewe. Hii hali ya mtoto wake ameuliwa kweli, lakini sasa azidi kujitesa, mtoto amemkosa na huku alala kitandani, mambo yake yote yakaanza kuharibika, mabiznesi yake saa zote amfikiria, kwa kuwa hakuwa na moyo wa kusamehe yule. Sasa hebu twende tena kwa huyu tabibu ambaye amekuja nyoyo zetu atupalo sisi zatulia ndani, atuambia nini? Bwana Mtume, Allahumma salli wa sallim alayhi, aliwauliza masahaba, akawauliza, nani ajuae kula? Nani ajuae kusema? Nani ajuae kulala? Masahaba wakamwambia, Allahu wa rasulu ala, hatuwezi kujua ilmu hiyo sisi, twakuomba Bwana Mtume utupe ufununu, utupe dawa ya hizi nyoyo zetu. Akawaambia, ajuae kula ni yule anayekula halali, huyo ajua kula vizuri sana. Ajuae kusema ni yule hasemi urongo, kila akizungumza hana maneno ya urongo, yeye asema huyo ajua kusema sana huyo. Na ajuae kulala ni yule anayelala amemsamehe kila mtu, hana dukuduku ndani ya roho, hana grudges, hana resentment ya mtu yoyote. Yeye akilala alala kama mtoto mchanga. Na jaribu utaona wewe ukilala naye mtu amekuudhi wewe, hulali usiku, wamfikiria huyu sasa akija namfanya hivi huyu na mpaka mwadhini wa alfajiri waadhini, wewe watafuta sababu ya kumfanya nini yule mtu. Kwa hivyo.